Tafasiri ya mtu aliyeshindwa au tafasiri ya maskini ni mtu aliyeshindwa kufanya jambo lolote, hasa katika umri aliyekuwa ameupata. Ukimwona maskini yoyote amekaa mahala popote, kuna wakati wa fursa ulipita juu yake, yawezekana ni kwa sababu yake mwenyewe au kwa sababu ya wazazi wake au kwa sababu ya ndugu zake. Biblia inatuambia wakati na bahati humpata mtu, na kila mtu lazima atakuwa alipata bahati ambayo Mungu amemkusudia aipate. Kwa hiyo mtu ambaye anateseka sasa, jana alicheka, na anayelia sasa, kesho atacheka. Hii ndiyo kanuni ya kibiblia jinsi ilivyo. Kwa hiyo ukimuona tajiri leo, jua jana alilia. Ukimuona maskini leo, jua jana alicheka. Hizi ndizo kanuni ambazo zinawafanya watu wengi washindwe kuzijua. Ebu angalia mahali ulipo, jaribu kujikonfirm wewe mwenyewe. Ukiona kuna wakati wa bahati umetokea tena mbele yako, usijaribu kuuacha wala kuuchezea. Chukua nafasi ile kuifanya kuwa sehemu ya historia maisha yako yote katika bahati hiyo ambayo unakuwa umeipata au wakati wa fursa. Kwa jina anaitwa Francis Kenneth Ngwale, ni mwalimu wa neno la Mungu, pia vile vile ni mhamasishaji wa huduma